Hebu waambie dalili za ex wako au mpenzi wako mwenye tatizo la afya ya akili.
Moja, kunyonya maziwa wakati wa tendo, wakati yeye ni mtu mzima. Namba mbili, ukimwambia amwagie nje, yeye anamwagia ndani, na mkishapata mtoto anamkataa. Na kama akipata mtoto akimkubali, kama ni wa kike, atampa jina la ex wake.
Nashukuru waandishi wa habari. Ni swali zuri sana ameniuliza. Swali zuri sana. Tena swali zuri. Swali la kujenga na pia la kuelimisha. Kwamba ningependa mke wangu anizalie mtoto wa jinsia gani? Mimi nataka mtoto wa kiume, sijali hata kama ni wa kike. Ila mimi nataka mtoto wangu wa kwanza wa kiume awe msichana. Hivyo tu. Sitaki kingine, sitaki kingine mimi. Waandishi wa habari, nimekutana na mambo ya ajabu sana. Yaani tunaita mambo ya ovyo. Yaani nakutongoza unanikataa. Lakini namtongoza mamako anakubali. Alafu wewe unakuwa mtoto wetu, tunakulea. Aisee, duniani kuna mambo ya ajabu. Alafu kuna aina tatu za mapenzi. Unapenda lakini wewe upendwi, tunaita kipenzi kilazimishi. Haupendi lakini wewe unapendwa, tunaita kipenzi kitazamaji. Nipende niwakumbushe, kulazimisha mahusiano ni kuchoka kuishi kwa furaha. Naomba mnifikishie ili waandishi wa habari. Wewe mwanamke, mimi napigana dhidi ya umaskini wangu, na wewe bado unataka nipiganie penzi lako. Kweli mpumbavu kweli wewe. Maisha yangu yenyewe yamenishinda. Nianze kupigania penzi lako kweli?